Jamii imekuwa na changamoto mbalimbali, na changamoto ambazo zinawakumba jamii ni wewe mwenyewe ambaye unakumbwa na hii changamoto, unatakiwa usimame namna ya kuweza kuondoa hiyo changamoto, na usitegemee kwamba changamoto ambayo wewe inakukumba anaweza katokea mtu kuja kusimama kwa ajili ya kuweza kuondoa hiyo changamoto. Kwa hiyo ukumbusho wangu kwamba mara nyingi watu waga hawadili na changamoto zako. Watu waga wanadili na matokeo ya changamoto ulizozipata. Nikisema na maana gani? Na maana kwamba ukishapatwa na tatizo umekufa, watu watakuja kudili na kufa kwako. Maana kila mmoja atakuja kutoa michango na kila mwingine atakuja kufanya fahari kwenye msiba wako. Kwa hiyo maana yake kwamba watu waga hawasumbuki na changamoto zako za kiafya. Watu wanakuja kudili na matokeo ya hizo changamoto zako za kiafya. Sasa mwenyewe usipoijali afya yako, usije ukategemea kuna mtu atakuja kujali hizo afya yako. Na usije ukaona kwamba watu wanaweza kupigiana simu kwa ajili ya kuja kukuchangia wewe. Watu watapigiana simu namna gani watakuja kukuzika. Basi, na nikizungumza na maana moja kwamba haina maana kwamba ukiboresha afya hautokufa. Kufa kifo kipo tu. Lakini tunachokiangalia, je, unakufa kufaje? Yaani usife kwa mateso makubwa, kwa sababu hatuwezi kujua kwamba nani anaweza kukusaidia. Kuna watu wengine wakipatwa na changamoto hakuna mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo ukiwa na afya njema bado una nguvu, jitahidi sana kuikumbuka afya yako. Tumekuwa tukitafuta hela, tuna riziki namna ya kutafuta hela, lakini waga hatujui namna ya kuweza kuisevu huo mwili wako kutokana na riziki uliyoifanya wakati unatafuta hela. Sasa nataka nizungumze nini? Nataka kuzungumza kwamba kuna matatizo ambayo watu wanakumbana nayo. Tunazungumzia bawasiri. Bawasiri ni hemorrhoid ama mgolo, kutokwa na kinyama kwenye njia ya haja kubwa. Hii tatizo hakuna mtu anayezungumzaga ovyo ovyo. Yaani ukiona mtu anazungumza maana yake tatizo limefika kwenye hatua mbaya. Kwa hiyo leo kabla haijafika hilo tatizo kwenye hatua mbaya, hebu jitahidi kuweza kuangalia namna ya kuweza kulisave hilo tatizo lako. Kwa sababu likifika kwenye hatua mbaya, namna kulitibu inakuwa ni ngumu. Mwisho wa siku unalazimika ufanyiwe upasuaji, na ukishafanyiwa upasuaji maana yake kuna uwezekano wa kuweza kurudi tena hilo tatizo ama kuingia kwenye shida nyingine. Na tatizo la bawasiri likifika severe, maana yake kuna uwezekano mkubwa wa kuingia kwenye saratani ya utumbo. Sasa kuna njia ambayo unaweza ukajitibu, ama kuna njia ambayo tunaweza tukakutibu kwa kupitia mimea yetu asili. Sasa mimea gani ambayo tunaweza tukaondoa hiyo shida? Ukihisi kwamba una dalili za kuwa na bawasiri, hisia zake zikoje? Kwamba ukijihisi unawashwa kwenye njia ya haja kubwa, unapata choo kikiwa kigumu, unapata choo kikiwa kimechanganyika na damu, haupati choo vizuri, unasikia maumivu ya mgongo, unahisi kuna kitu kinatoka kwenye njia ya haja kubwa, hizo zote ni sehemu ya dalili. Wahi mapema ili uweze kuondoa hilo tatizo kabla hujafika kwenye hatua mbaya. Sasa kuna mimea ambayo sisi kwetu tumeiandaa vizuri kwa ajili ya kuweza kuondoa changamoto hizo. Lakini tunaweza tukakukumbusha tu kwamba namna gani unaweza ukajisaidia wakati unapanga namna ya kuweza kukutana nasi kwa ajili ya kuweza kuondolea hiyo changamoto. Chukua kabichi, kata vipande vidogo vidogo, kisha chemsha, na baada hapo weka kwenye bucket. Tunazungumzia kama vile beseni ama chombo chochote. Baada ya kuweka, subiri ipoe kidogo, alafu kalia. Maana yake kwamba yale maji yataenda kuondoa hiyo shida ya tatizo ambalo linalokusumbua. Lakini hii ni sehemu ya msaada tu, sio tiba. Ili uweze kutibiwa, kuna mchanganyiko maalum wa mimea tiba ambayo sisi kwetu tumeiandaa vizuri. Ukitumia tatizo hilo linakwisha kabisa, wala hakuna mjadala. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Na kama una changamoto kama hii ambayo tumekueleza, hebu nipigie simu. Namba yangu unaanza alama kujumlisha 255 745 900 600. Na bahati nzuri namba zinapita chini ya kioo chako. Nipigie, tutajua namna ya kuweza kukusaidia. Nikutakia siku njema. Mimi katika tiba si mwingine ni mtaalamu Mandai.